Wewe muweza yote, muweza yote. Nzambe na ngai mosusu azali te. Nzambe munene, Nzambe munene, Nzambe munene. Hey, Yesu, imba Nzambe munene, imba Nzambe munene. Oh, yeah. Imba Nzambe munene, oh Nzambe munene, oh Nzambe munene. Rebobo sika ya baba. Imba Nzambe munene, imba. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh. Nzambe munene, Nzambe munene, Nzambe nanga susazali. Hallelujah. Huyu Mungu kama huyu Jehova tutamuona wapi? Wewe ni Mungu mkuu, haushindwaki. Wewe ni mshindi kwa wote wanaokutafuta Bwana. Ni wewe tunayoabudu, ni wewe tunayoinua, ni wewe unayokuwa na jibu. Ndipo tunasema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, haulinganishi na ufananishi. Wewe unajibu, wewe unatenda yale wanadamu hawezi. Tuko chini ya miguu yako kutambua neema yako, kutambua uwepo wako usiku wa leo, wiki hii. Bwana, macho yetu yataona, yatashuhudia makuu yako, kwa sababu Bwana, hakuna neno litokalo kinywani mwako ikarudi haijatenda. Yote unenayo unatenda, unatimiza. Tunakuinua, tunakushukuru, tunasema asante, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova,
Wewe ni Mungu unastahili. Unastahili Jehova.
asante Jehova. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire. Fire. Fire.
Sema leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vizuizi vyote vya maombi yao, vya imani yao, vya huduma yao, vya maono yao, vya wokovu yao, leo kwa jina la Yesu ninakataa, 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 kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vizuizi vya maombi vya imani
Acha nikwambie, katika maisha yetu, injapo kuna wengine wanaweza, ni kumaanisha kuna wale walitoa sacrifice, kuna wengine walishika sheria, wengine wakavumilia ili wewe uishi, ili wewe ukue. Acha nikwambie mpendwa, injapo hakuna mtu anaweza kujitolea ili kusimamia maisha yake pamoja na watoto wake, utazidi kuwa na maisha ya machungu. Sikiliza, ninataka nikusubutishe. Msomi atusome kitabu ya Waamuzi 13:13 hadi 15. Huyu Ni mama yake na baba yake ya Samson. Ndio kwa maana nilikuelezea kwamba kuweza kwa wingi ama uhai unayo, kuna mtu alijitolea ili wewe ukue. Amen. Kusoma ulikosoma ukamaliza, kuna watu walijitolea ili ukue. Kufanya kazi vile unavyofanya na kufaulu, kuna watu walijitolea. Kwa hiyo nguvu ya Samson haikukuwa kwa nywele, lakini nguvu ya Samson ilikuwa kwa kujitolea kwa mama, kwa sababu mama alikuwa mtiifu na kile Mungu aliongea. Mpendwa, una mimba, una mimba, wewe ni mjamzito, mtoto ambaye ni baraka uko naye si kama baraka ya watu wote.
Amen.
Inatakiwa ushike sheria ambayo Mungu atakuelezea ili ushike kile umepata, hata kama unapitia changamoto, lakini shika kile unacho.
Amen.
Shika kile unacho.
Amen.
Anokuwa na mimba ya Mungu haiko kama watu wote. Hata watu wazaa watoto 10 lakini hawatakuwa na jina.
Amen.
Lakini ule mmoja ambaye utazidi kuwa mtiifu, ukimzaa haijalishi.
Amen. Amen.
Amen.
Haijalishi wale wameshakutangulia.
Amen. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 13 kuanzia mstari ndogo wa 13 hadi 14. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke na ajiadhari, asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu.
Unasikia kuweza kwa Samson. Kuweza kwa Samson kumeanza hapo. Kwa sababu nywele watakata itamea. Lakini kwa ajili Samson aitwe na nywele ikue, ilianzia hapa. Kila mtu kuna mahali umetokea. Hiyo aibu unapitia, kuna mahali imetokea. Kuna mahali imetokea.
Amen. Asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze.
Amen.
Amen.
Samson bado hajazaliwa, lakini mama ameshika sheria. 15.
Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako.
Amen.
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 Huyu Manoa na mke wake walikuwa hawana mtoto. Hawana mtoto. Sasa mama ameenda kulima. Ameenda kwa shamba, akakutana na malaika. Akasema nina upendo na mume wangu, na mume ana upendo na mke. Ni nini kitanitenganisha na mke wangu? Ni nini kilichoniunganisha na mke wangu? Si watoto. Hata kama hatuna watoto, si sababu ya mimi kuacha mke wangu. Na mke alizidi kuwa mwaminifu na mtiifu. Alipoona, aliongea na malaika, mke hakutunza. Mke alikuja kusema si kwa mume wake, kwa sababu alijua siwezi kuongea na mwanaume mwingine jambo lolote injapo si mume wangu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Siwezi kuongea na mwanaume mwingine hata kama amenikatia aje, hata kama amenipa nini, siwezi. Nina mume wangu ambaye mawazo yangu iko kwake, aliniheshimisha. Hata kama sina mtoto, lakini ananiheshimu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiyo kuweza, ndiyo kuweza kwa Yakobo, uaminifu wa wake, upendo wa wake, kwa sababu ni wasaidizi wa kila ambacho Mungu aliweka ndani mwake. Ni unabii. Uko na unabii wa Mungu, uko na vitu vya Mungu ndani mwako, uko na maono makubwa ndani mwako. Kwa ajili haya maono yatimilike, kwa ajili ya hiyo mimba izaa, inatakiwa ujichunguze wewe, uhusiano wako na mume wako ikwaje?
Mume ninayosema ni Yesu Kristo. Uhusiano wako, uaminifu wako na Yesu Kristo iko aje? Ili mimba unayo, huduma unayo, izaa matunda. Gharama gani unayotoa wakati Mungu anakuzungumzia? Gharama gani unayotoa? Uaminifu gani unayotoa? Kwa sababu wewe mimba yako ni tofauti, huduma yako ni tofauti. Usikule kama wao, usitembee kama wao. Heri utasa wako uongelewe na watu, lakini ukishika kile malaika atakuja kukuambia, watu watakusahau. Kwa nini Mungu alikubali kuonekania mke wa Manoa ambaye alikuwa tasa? Kwa sababu wana Israeli walifanya dhambi. Wakati walipofanya dhambi na Mungu akawacha, akawachukua sasa, akawatoa kwa mikono ya Wafilistini miaka 40, wakaanza kuwatawala. Wakaanza kuwatawala. Ndipo Mungu akasema kwamba ninataka nirudi ili unabii wangu utimilike. Kwa hiyo unabii unapotimilika, nitaenda kwa tasa ili mimi Mungu nitafute mtu ambaye atawaokoa, atawakomboa.
Amen.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Samson ni kupitia utakatifu, ukweli, haki ambaye mke alikuwa nayo. Kwa hiyo mwezi huu, mwaka huu, kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako, baada ya kukutumia malaika, shika sharti ambaye Mungu atakupa. Utazaa, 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 utazaa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa sikiliza, baada ya Samson kuzaliwa, inatakiwa sasa kukue watu ambao wanaofuata kwa ajili ya kuharibu kile kiko ndani mwako, kwa sababu Samson hakukuwa watu wote. Biblia inasema kwamba alikuwa tofauti na lengo kuu ambaye wale watu wabaya waliokuwa wanamkujia ni kwa ajili ya kuweka utofauti ya Samson na watu wengine. Kwa ajili ya kuwa kama watu wote, inatakiwa mnikata nywele.
Amen.
Nikuwa kama watu wote. Acha nikuambie, kuna mipaka ambayo Mungu amekupa ni yako. Kama wengine wanakata nywele, wewe usikata nywele. Halo?
Amen.
Sijui mnanielewa. Kama wengine wanakata nywele, si kwamba sisi wote watumishi tunakata nywele tukate nywele. Wakati ninaposema nywele, nywele ina njia tofauti. Kuna watu wanakula ovyo. Kuna watu kuna vitu ambavyo tunavyofanya uniform. Hapana, Samson, wewe ni mnadhiri, hawezi kukata nywele. Nywele yako na watu wengine tofauti.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninataka kuomba. Wale wamekaa waisimame. Hii maombi ni dakika chache tunamaliza. Tumekuja kuomba. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninahitaji mkono wako, mkono wako, ninahitaji mkono wako, kile ulichonipa, kile ulichoweka ndani mwangu, ukilinde, ukikinge, kizaa matunda wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninahitaji mkono wako, mkono wako, ninahitaji mkono wako, kile ulichonipa, kile ulichoweka ndani mwangu, ukilinde, ukikinge, matunda.
Anza kuomba, anza kuomba kile Mungu ameweka ndani mwako kizaa matunda, kizaa matunda, hakuprotect. Omba kwa jina la Yesu. Vizuizi na vikwazo Mungu akuondolee, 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 akuondolee. Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire. Fire.
Acha nikwambie, kwa maisha yetu wote vile uko pale, kuna watu ambaye adui shetani anatuma wao ni wapelelezi kwa ajili ya kuharibu kusudi la Mungu. Ni wa strategy, ni wajanja. Kwa hiyo usipoomba, sikiliza, Ayubu pia Walimkujia si watu wa mbali, marafiki. Marafiki wakakuja na lugha, lakini walikuja kumkejeli kwa ajili ya kuonesha ya kwamba kweli sasa kila anachopitia ni kichapo, ni laana. Mungu anaanza kumchapa. Ni marafiki ya? Lakini Ayubu alizidi kusimama imara, lakini alifanya maombi. Amen. Ayubu alifanya maombi. Mtupe kitabu cha Ayubu 22:20. Ayubu alifanya maombi, na wewe unafanya hayo maombi usiku huu.
Amen.
Na wewe unafanya hayo maombi usiku huu.
Amen.
Mungu akuwezeshe. Neema na kibali Mungu amenipa ni maombi.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari ndogo wa 20. Wasema hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto imeyateketeza.
Rudi hapo.
Wasema hakika hao waliotuinukia.
Yoyote anokuinukia ya kwamba hautaoleka, hautafanikiwa, hautaendelea, inua mkono wako juu, haribu kazi yao, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa tena mwaka huu. Mwinuko wote, mwinuko wote kwa maisha yako, haribu kazi zao, haribu kazi zao, haribu kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribu, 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 haribu. Mwinuko wote kwa watoto wako, mwinuko wote kwa kazi yako, mwinuko wote kwa business yako, mwinuko wote kwa maombi yako, mwinuko wote kwa huduma yako, mwinuko wote kwa wokovu, mwinuko wote kwa watoto wako. Haribu, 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 haribu. Mwinuko wote mwaka huu, mwinuko wote wiki hii, mwinuko wote mwezi huu. Haribu, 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 haribu. Holy Ghost, sema leo kwa jina la Yesu, yoyote anoniinukia, yoyote anoniinukia leo ninaharibu mamlaka ya maneno ya mipango ya ujanja wa yoyote anoniinukia, ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu. Usifikirie ni mchezo kabisa. Kuna watu wanakuinukia tu, anaweza kujifanya rafiki, lakini amekuwa na lengo ya kukuinukia ili ya kuzuilia. Mwisho ukishapata aibu anakuacha. Unajua kuna marafiki wengine anakuchochea, unaona, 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 wakikupakisha mimba, wale walikuwa wanakuongelesha kusupport wanakuacha. Ndio wa kwanza kukukejeli, yeye alikuwa mjinga. Kwa hiyo watu walikuwa katika maisha yao ili kuharibu maisha ya ndoa yako. Na wewe unaweza kufikiria ni marafiki wazuri, eh? Wanaweza kukuinukia kwa kazi, wanakupa kichwa mao ya kwamba mshahara unaolipa ni kidogo. Mwisho ya yote unapofukuzwa kazi kunaisha, hawa ndio wanaanza kukukejeli. Alipokuwa na kazi alikuwa anajivuna, alikuwa anajiona, sasa tumefanana. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe Mungu akuwezeshe utambue wote wanaokuinukia.
Amen. Amen.
Tuko wiki ya macho yetu kuona.
Amen.
Mungu afumbue macho yako uone watu wote wanaokuinukia.
Amen. Amen.
Haribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaharibu mipango yao. Ninaharibu mipango yao. Ninaharibu mipango yao. Ninaharibu. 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 Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Kuna tabia ambayo haiko nje, iko ndani mwetu, inaosababisha maombi yetu Mungu asisikie, inaosababisha Mungu atuache. Hiyo tabia ni mwinuko inaotuinukia ili Mungu asisikie. Kabisa unaomba kabisa huko kanisa, lakini ndani mwako kuna kamtu fulani ambako kako wewe ni kafupi, lakini kwa watu warefu inatakiwa unajiona. Una miaka chache, kwa watu wakubwa wazee inatakikana ka kitu tu. Wewe ni maskini kabisa, lakini ukiona matajiri unafanya wana kitu, kwa sababu kuna kakitu fulani ambako kamekuzuilia usifaulu. Amen.
Amen.
Usifaulu. Msomi atusomee kitabu ya Methali 29:23. Methali 29:23. Ninataka hako kakitu kakutoke ili Mungu asikie maombi yako. Wengi wanako kakitu, hakuna mahali wanaenda. Aweze kumwambia kitu, aweze kumuongoza, aweze kumfunza, hawezi, kwa sababu ako wingi leo hawawezi kwa sababu ya akaka kitu.
Amen.
Si tumetoa wa nje, tumewafukuza wa nje. Sasa Mungu afumbue macho yako utambue wako kakitu. Aha.
Kitabu ni cha Methali mlango 29 mstari ndogo ya 23. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Rudi tena.
Kiburi cha mtu kitamshusha.
Kiburi cha mtu nako ka mtu kako ndani mwako, kakikaa utashuka. Wengine wanaendelea, wengine wanafaulu, wengine wanapokea, wengine maisha yao inabadilika. Wewe haubadiliki, uko pale kwa sababu ya kakitu. Amen.
Amen.
Angalia mwaka huu tulioanza Januari, karibu tumalize. Ika chini, chukua peni yako, ni nini umefanya? Nothing. Kwa sababu gani? Kiburi. Ukiacha kaka kitu, ukikue chini, utafanya vitu watu hawajui, lakini tutakuja kuona vitu umefanya, kwa sababu hautaki kufanya kitu ili usifiwe na watu.
Amen.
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 Ukitaka kakitu kidogo unataka sifa. Kiburi inataka uinuliwe. Kiburi inataka wewe unawazidi. Kiburi unataka onekane. Kiburi inataka uongee. Kiburi inafanya unajua. Kiburi ni sipo wao ni zero. Lakini ukitaka kufaulu, ondoa kala kitu. Aha. Malizia, malizia.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Kitamshusha, Amen.
Amen.
Kuna utofauti ya kushushwa, ni kumaanisha umepanda. Umepanda juu, wewe ni kafupi, lakini unataka watu wakuone. Kiburi yako itakushusha. Lakini mnyenyekevu ataheshimiwa.
Amen.
Si kwamba atainuliwa, ataheshimiwa kwa matendo, vile Mungu atatembea naye.
Amen.
Utakaona kafupi, lakini ukiona vitu kanafanya unajiuliza kwamba hii ni vyake. Hapana, lakini yeye aonekane. Ukiona vile anavovua unajiuliza kwamba hii vyote ni vyake, kwa nini anavua hivyo? Kwa sababu ana unyenyekevu, hataki kuonekana. Wengi hatufaulu kwa sababu ya aka kakitu. Ni kakitu kidogo, eh? Ni kakitu kidogo kamesababisha watumishi wengi leo. Sisi wa Samsoni, watumishi wanaozaliwa leo, watumishi wanaozaliwa leo Hawatambue gharama ya wale waliotoa kwanza.
Amen.
Amen.
Kama vile tuko Lodwar, hatuwezi kudharau wale ambayo walianza, kwa sababu walipigwa vita vya rohoni ili wasimamishe Ukristo. Ndio kwa maana sisi tunapokuja tukifaulu, si kumaanisha sisi tunaomba sana.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine walitutangulia, walipiga vita vya kiroho, na sisi wa Joshua tunakuja kuwasaidia.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa kiburi yeye anajua sana, anataka majina yake itajwe mahali popote, anataka yeye tu. Amen.
Amen.
Angalia, unaweza kuwa na watoto eh? Kiburi yako itasababisha hawa watoto wako wawaroge, wawaroge kabisa, wawaharibu ili wakutese. Yes. Wewe uko na ndoa, uko na mke, uko na mume. Ukikuwa na kiburi watasababisha ulie kwa lugha yako. Usalie kwa lugha yako. Amen.
Amen.
Umeshawahi kulia kwa lugha yako? Kwa sababu utalia kwa Kiswahili unaona kwamba misemo hakuna, inaisha. Utalia kwa Kizungu, unaona Kizungu kwa sababu si lugha yako, lakini kwa lugha yako ndipo tutajua kweli. Kiburi itasababisha unyang'anywe, uibwe. Kuna wingi kwa sababu ya kiburi wako mikono wazi, hawana kwa sababu ya kiburi. Kuna wengine kwa sababu ya kiburi hawana amani. Kuna wengine kwa sababu ya kiburi hawana kazi, hawana kazi. Fanya hivi, hapana, mimi nilikuwa hapana. Shuka. Ukishuka tu, alama ya unyenyekevu, Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa uwezo na mamlaka unanipa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ingie kwa moyo wangu, ingie kwa mwili wangu. Roho yoyote ya kiburi ninakataa, ninakataa, ninakataa. Kiburi yote ninakataa, kataa, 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 kataa. Holy Ghost.
Fire.
Mtu wa kiburi hata kama unamkataza, si wewe umekuja na malalamisha, mtu wa kiburi aweze kumkataza hiyo. Na kiburi si kumaanisha kwamba ni kujiinua. Kiburi ni matendo. Ninakupa mfano ili utambue maana ya kiburi. Mtu wa kiburi aulizwaki. Amen.
Amen.
Mtu wa kiburi aeze kuuliza ninaweza kufanya nini ili njo kwa maana nimekuja kuuliza Mungu anipe mwelekeo. Ule ni mtu mnyenyekevu, ni kumaanisha sijachukua maamuzi. Lakini mwenye kiburi yeye anajibu, anakuja na jibu. Samson, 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 kuota kwa nywele si kumaanisha kwamba nguvu ilikupewa na Mungu. Kuna yule aliyolipa gharama ili upokee hiyo nguvu.
Amen.
Kuna wengine walijinyima ili upokee hiyo nguvu.
Amen.
Hata wamezeka, lakini sikia kuongea kwao.
Amen.
Hata mama yako amezeka, lakini kabla uchukua maamuzi muulize tu, mama anajua, baba anajua, hata kama asijue kusoma. Hata kama mnaletea simu hii kubwa haiwezi kuigusa. Yeye ni kamulika mwizi tu, alo kunaisha. Lakini wewe digital, kabla kufanya jambo muulize kwanza baba.
Amen.
Wengi leo waliojichagulia, waliojamulia wana matokeo. Ni kumaanisha wanashushwa.
Amen.
Utaonekana, tutakusifu, lakini Mungu atakushusha.
Amen.
Kwa hiyo anokuwa mnyenyekevu ana mwamuzi, lakini anaongoja mwelekeo.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, katika maombi haya nipe mwelekeo ya maisha yangu, ya muamuzi wangu, ya mipango yangu, ya business yangu, ya maono yangu, ya ndoto yangu, ya unabii wangu.
Bwana Yesu, katika maombi haya nipe mwelekeo ya maisha yangu, ya uamuzi wangu, ya mipango yangu, ya business yangu, ya maono yangu, ya ndoto yangu, ya unabii wangu.
Nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo kwa jina la Yesu.
Nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Watu wa kiburi wanafikiria kwamba mkujiunganisha kwa wale ambayo wana jina wao watajulikana. Watu wa kiburi hawataki mambo ya chini, wanataka mambo ya juu. Zaidi waimbaji, haujatunga mwimbo, haujafanya chochote, lakini unataka wende ujishika picha na Rose Muhando, uimbe na Rose Muhando, na tukuone ya kwamba kweli amepanda viwango. Ni kiburi, kwa sababu Mungu akikuheshimu, kile unachofanya ndicho kitakupa heshima.
Amen.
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 Kile unachofanya ndio kitakufanya heshima.
Amen.
Pastor Dudu anahubiri, unaenda kutafuta wale wa pastor wakubwa wakubwa ili uchukue picha. Hata umealikwa tu kanisa yake, si kuhubiri, lakini umesimama kwa madhabahu yale, unachukua picha unaweka kwa mtandao, nilikuwa kwa madhabahu ya mhubiri fulani. Hii ni kiburi. Amen.
Amen.
Kiburi. Ndio kwa maana Mungu alimwambia Eliya ya kwamba enda ujifiche. Enda ujifiche. Yoyote anojificha Mungu anamuonesha.
Amen.
Wakati Mungu anakuonesha, anakuheshimisha.
Amen.
Amen.
Ninatabiria mtu mmoja kwa jina la Yesu.
Yes.
Vile umekuja katika maombi haya, umekuja kujificha.
Yes.
Baada ya kumaliza maombi haya, Mungu akuoneshe.
Amen.
Mungu akuinue.
Amen.
Mungu akuheshimishe.
Amen.
Mungu atende na wewe mambo makuu.
Amen. Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Amen.
Kiburi. Amen.
Amen.
Kiburi. Ninaweza kukukataza kitu kwa sababu ya kiburi. Nimekukataza usifanya hivyo kwa sababu nimeona ni mbaya. Wewe unaonaje? Mtu wa kiburi ana ile ambaye yeye ameshapanga, kwa sababu anajiona yeye ni mkuu, anajiona yeye anajua, lakini atakuja kukumbuka wakati ameshushwa.
Amen.
Mimi Pastor Dudu, kwa wale walio wangu, sitakubali ushushwe.
Amen.
Ninataka leo kwa uwezo na mamlaka nimepewa, ile roho yote ya kiburi
Amen.
Yes.
inayokuinukia ianguke, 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 ianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost. Watumishi wa Mungu wa madhabahu haya, kiburi itatuangusha.
Amen.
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 Ni unabii nimetoa. Kiburi itatushusha.
Amen.
Angalia, ona kwamba wote wamekuzidi. Amen.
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 Usitafute maisha ya class, lakini tenda vitu vinavyokupeleka viwango classic.
Amen.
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 Lakini wanapokuona wakuona chini. Nisipoimba wao wataona zaidi. Nyinyi wanaoongoza, mwingine anaongoza, wewe ndio kuna sauti mzuri, kumuback up hawezi. Ili wewe wakati wewe unachukua watu wa kusifu wewe ya kwamba wewe ndio unajua kuimba, kwa sababu wengine wanakuback up.
Amen.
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 Kiburi. Kiburi. Ni mimi ndio mwombezi, Nisipoomba huyu mwingine ana sauti mzuri, mimi ninaomba. Ni kiburi. Na ndio kwa maana utang'ang'ana na kuomba, kuomba.
Amen.
Unaombesha watu kwa kiburi. Amen.
Amen.
Nisiposimama pale vitu haviko sawa. Nyinyi mnayotoa kiburi tawashusha.
Amen.
Nisipotoa hakuna mwingine. Mimi nisipotoa hakuna mwingine. Acha nikuambie, kile Mungu amekupa, Mungu akiona faida yake, kusema matunda vile unavyomtumikia na roho ya unyenyekevu, Mungu wangu atakuheshimisha.
Amen.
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 Maana ya heshima ni nini? Anakuongezea mara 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 mara.
Amen.
Anakuongezea mara mara mara.
Amen. Amen.
Usitafute tutaje jina lako kwa madhabahu ya kwamba unaona ule ndio amefanya, unaona wale ndio wamefanya.
Amen.
Hiyo itainua roho ya kiburi, itakuwa vizuizi vya mafanikio kwa maisha yako.
Amen.
Heri anotenda sirini, kwa sababu kutoa ni moyo.
Amen.
Kutoa ni moyo.
Amen.
Mungu akinisaidia katika maombi haya, nitawapa vitu vinne vinavyoharibu huduma ya Mungu, ambaye vinaonyesha kwamba hii kanisa si ya Mungu, ni faida ya watu. Amen.
Amen.
Ya kwanza, matoleo. Usipotoa hautabarikiwa. Manake watu wanahubiri baraka, hawahubiri dhambi. Acha nikuambie, hata kama mimi nikihubiri, ukisema papa amenihubiri mimi, ukienda kujiuliza, mimi siwezi kukuhubiri, sina muda wa kuponda kuhubiri mtu. Mungu ananipa mjumbe. Amen.
Amen.
Nikileta yule mjumbe nimenyamaza, mwisho na mimi ninapofuata na mimi nasema na mimi sinafanyaka hivi, na mimi ninajitengeneza. Kwa hiyo Mungu anapoleta mjumbe, kubali ya kwamba Mungu ananipenda. Huu mjumbe ni wangu.
Amen.
Amen.
Mungu ananipenda.
Amen.
Kile ninachofanya ni kibaya, acha nijaribu nifanye hiki kizuri nione.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukikuwa na kiburi, Mungu ananisaidia. Hii kitu tuombe sana. Wengi hatutaona mkono wa Mungu kwa sababu ya hii mbeko. Ni mbeko mbaya sana.
Amen.
Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wa madhabahu haya, mkuwe wanyenyekevu.
Amen.
Mkuwe wanyenyekevu.
Amen.
Tunakuwa katika maombi. Sijawaitisha pesa, mnipe pesa tuchange tufanye fulani kwa sababu tuko kwa maombi. Hapana, acha tu tumtumikie Mungu hiyo hali. Tutafute huyu Mungu hai, wakati atatutendea utukufu umrejee yeye.
Amen.
Vile wewe unapigwa mbio na mimi pia ninapigwa mbio. Akubariki na mimi anibariki.
Amen.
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 Hapana, akikubariki na mimi abariki.
Amen.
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 Yeah, si kwamba ununulie pastor, tuchange pesa ya kununulia pastor gari. Wewe unaponunua yako atukuchangii. Ni kumaanisha kwamba pastor kazi yake ni mchango? Hapana, hata mimi pia ninapigwa mbio ili Mungu anipe na mimi nijisimamie.
Amen.
Kwa hiyo tuchukue hatua ya kunyenyekea sisi wote. Tunyenyekee kabisa, tumtafute Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni Mungu ambaye watu wanashuka. Mungu wa kweli ni ule ambaye Esther alionesha. Si kwamba alijitenga, alikubali kuomba pamoja na watumishi wake, akakubali kuvaa magunia, akakubali kulala kwa mavumbi, lakini mwisho ya yote Esther ndiye aliheshimiwa.
Amen.
Esther ndiye aliheshimiwa.
Amen.
Esther ndiye aliheshimiwa.
Amen.
Anoheshimiwa anakubalika.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Ninapokea. Ninapokea.
Mandoa mingi leo ndoa ina shida kwa sababu gani? Hiyo mbeko ya kiburi ndio imetawala. Zaidi mumesoma, zaidi mnatumika wanawake. Nilikuwa na kamsichana kamoja ambaye tulikuwa nako kwa duka langu, ambaye kanakuja ili kafanya kazi, anaitwa pia Lydia. Na huyu Lydia walikuwa pale. Nilikuwa naongelea kuhusu mambo ya ndoa. Kala kamsichana kanasema nini? Manake nilikuwa naongelea mambo ya mtoto wangu ya kwamba ameoa.
Yeye amesoma, mke wake amesoma, lakini amemwambia ikaa, na mke amekaa. Mume ndio anatumika ili alishwe na mume wake. Jivunie ukipata mume alisema ikaa, anakupenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini kama uko na kiburi utaona masomo yako. Ya pili, kama mama yangu alinifunza ili nimsaidie. Acha nikuambie, ni umaskini. Atusomeshe watoto ili wakuje watusaidie. Tunawatengenezia maisha yao.
Amen.
Anapomaliza ende ajenge familia yake.
Amen.
Ndio kwa maana ugomvi huko kwa nyumba, unalipa 20,000 na mko na shida, unasema pana, nitoa kwanza 10,000 nitume kwetu. Ni umaskini, kwa sababu kwenu ni umaskini.
Amen.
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 Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo italeta kiburi, italeta kiburi. Ndoa mingi imekuwa na shida, madivorce mingi kwa sababu ya kiburi. Kiburi imetawala makanisa mingi, kiburi inatawala. Hakuna heshima kutambua mpakaliwa mafuta. Huyo mtu akinena kibaya juu ya maisha yangu kitaingia. Yakobo aliogopa ya kwamba nikienda kwa baba yangu akitambua kwamba si mimi atanilani. Atafanya nini? Atanilani. Lakini mama yake ndio alisema. Mama yake ndio alisema, injapo ni laana itakuwa juu yangu. Mwanzo 27:13. Akasema hiyo laana itakuwa juu yangu. Kwa hiyo mtoto alikuwa mnyenyekevu. Inatakiwa kuwa mtiifu, atumwe na aende. Na huyu mama alikuwa ameshika unabii. Wanawake wa Mungu ni wale wanaoshika unabii ya maisha ya watoto wao, waliosababisha ndoto na maono ya watoto itimilika. Wakati utakuwa pamoja na mtoto wako, ndipo utajua viwango vya watoto.
Amen. Mwanzo 27 mstari ndogo ni wa 13. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi.
Sikiliza tu, wewe unisikie tu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Roho ya kiburi itasababisha utaoleka, kwa sababu ukipatana na mwanaume we unajua, unaanza kumwambia mahoteli ambayo ulienda. Ni kumaanisha mimi si mwanamke wa ushago, mimi ni kuviwango. Ni kiburi. Kwa jina la Yesu Kristo, roho yote inokuikalia ambaye shetani ameweka kwamba ni mishahara kwa ajili ya kuzuia maombi yako, kwa ajili ya kuzuia mabaraka zako, ninakataa.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa.
Omba kwa jina la Yesu.
Ninakataa maroho zote zinazonizuia.
Omba kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya kiburi.
Omba kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu.
Roho yote inayonizuia ninakataa.
Omba kwa jina la Yesu.
Kiburi yote.
Holy Ghost.
Fire.
Hii roho Mungu atuwezeshe. Kiburi ni roho mbaya. Amen.
Amen.
Kiburi imekufanya umejua nikikuhubiri hivi utaenda kwa Facebook, kwa TikTok, utaenda uangalie TikTok wanacheza. Ukipata mimi nimechukua muda mrefu wa kukufunza lisali mzima, masaa mawili, lisali moja na nusu, utaenda kwa TikTok kupata mafunzo ya dakika 2-3 direct. Kwa sababu ya kiburi unavunja vyote umesikia kwa lisali mzima. Kwa hiyo kidogo. Zaidi mimi ninahubiri kwa Kiswahili hii yetu ya vijijini. Sasa we umesikia mtu anaongea Kizungu ambaye si Kizungu ya secondary, ya huko viwango vya juu.
Ukisikia unasema hawa ndio walikuwa karibu na Yesu. Hawa ndio walikuwa wanatembea na malaika, kwa sababu malaika anajua kizungu. Pastor wetu hajafika hivi viwango.
Amen.
Kiburi. Amen.
Amen.
Kiburi. Angalia, Daudi hakusoma kwa sababu ya mafuta, aliangusha Goliath.
Amen.
Hadi mfalme akatoa mavazi yake akampa. Usibebe tabia ya mtu mwingine kwa ajili ya kupiga vita vyako.
Amen.
Vita vyako hawezi kuwa mshindi na mavazi ya mtu mwingine.
Amen.
Hawezi kuwa mshindi na mavazi ya mtu mwingine.
Amen.
Ninapozungumzia mavazi ninaongelea tabia. Vita vyako hautakuwa mshindi na tabia ya mtu mwingine.
Amen.
Usifuate tabia ya mtu mwingine.
Amen.
Fuata tabia yako, imani yako, okovo yako, maono yako, unabii wako.
Amen. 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 Amen.
Mungu atakutana na wewe.
Amen.
Mungu atakupa ushindi.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Sema leo.
Leo.
Goliata.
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 Wa maisha yao.
Wa maisha yao.
Ninamwangusha.
Ninamwangusha.
Na maono yangu.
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 Goliata.
Goliata.
Wa kizazi chetu.
Wa kizazi chetu.
Ninamwangusha.
Ninamwangusha.
Na maono yangu.
Na maono yangu.
Na maono yangu.
Na maono yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kuweza kwa mtu wa mvita ninamaanisha ya kwamba yoyote amepitia mvita anajibu, anajibu kabisa. Hii mvita unaopita si bure, kwa sababu una mimba, una kitu. Hata Ayubu alipopitia mvita, vita vya Ayubu ni mbaya sana, ni mbaya sana. Wewe hujafika hiyo viwango na unaanza kumtukana Mungu, unaanza kumdharau Mungu. Ondoa kiburi, nyenyekea.
Amen.
Ayubu alinyenyekea.
Amen.
Sikiliza, msomi atusomee Ayubu 8:5 hadi 7, nimalizia hapo. Kuweza kwa mtu wa Mungu, kuweza kwa mtu wa Mungu ambaye amepitia mvita. Usiku wa leo, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Amen. Kitabu cha Ayubu mlango wa 8 kuanzia mstari ndogo wa 5.
Sikiliza kuweza kwa mtu wa Mungu. Aha.
Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii,
Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii
na kumsihi huyo Mwenyezi.
Aya. Maana ya kusini nini? Kunyenyekea. Watu wanaokuwa na kuweza katika maisha ni wale wanaomtafuta Mungu kwa bidii na kunyenyekea. Lakini ukikuwa na kiburi huku kwa ibada ya maombi, kama kiburi imekuvia, utaomba siku 30, tutaongeza ingine 30, 0. Lakini kuweza kwa mwana wa Mungu inatakiwa ninaweka bidii. Maana ya bidii, leo nimeweka, kesho nimeweka, kesho nimeweka, kesho nimeweka.
Amen. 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 Amen.
Lakini kuna mbeko ya wana wa Mungu ni unyenyekevu.
Amen.
Unyenyekevu.
Amen.
Kuwa na mbeko ya unyenyekevu, huyu Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Ikiwa wewe u safi na mwelekevu.
Ukiwa wewe u safi na nini?
Mwelekevu.
Na mwelekevu. Aha.
Hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako.
Aha.
Na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
Hapo Mungu peke yake hataingia kwa kazi yako, anaingia kwa business yako, anaingia.
Amen.
Acha nikuambie, kuna watu watakosa amani wanakuja kukuchangia.
Amen.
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 Tulikuwa tumekaa, huyu dada hakukua, nilikuwa nimekaa na ule dada mwingine, alienda mambo ya kazi yake. Aliporudi dada moja wamepita, wamefika pale. Mungu akawagusa, akasema mrudi kidogo. Aliporudi nikamwambia mwende, wanaenda kwa store, wamekuja pesa mzuri.
Amen.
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 Ile pesa ilipoingia nikamwambia tufunge tuende maombi. Sasa amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba Mungu atagusa watu, vitu vyako wataviona.
Amen.
Business zako wataona.
Amen.
Watoto wako wataoleka.
Amen.
Yeah.
Amen.
Watoto wako hawatapakishwa mimba.
Amen.
Watawaona.
Amen.
Watawaona.
Amen.
Watawaona.
Amen.
Watawaona.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Business yako Mungu anaviona.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Business yako Mungu anaviona.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kazi yako Mungu anaona.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu anaona.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anaona.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anaona.
Kwa jina la Yesu.
Ninakutabiria. Ninakutabiria business yako Mungu anaona sasa.
Ninapokea. Ninapokea.
Mungu anaviona.
Ninapokea.
Mungu anatenda.
Ninapokea.
Kazi ya mikono yako Mungu anaibariki.
Ninapokea. Ninapokea.
Mungu anaibariki.
Ninapokea.
Mungu anaibariki.
Ninapokea.
Mungu anabariki. Mungu anabariki. Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anabariki. Mungu anaona. Mungu anabariki. Watoto wako. Watoto wako. Watoto wako. Watoto wako. Watoto wako. Watoto wako. Mungu anawaona. Mungu anawaona. Popote wako Mungu anawaona. Mungu anawalinda. Mungu anawakinga. Watoto wako. Watoto wako. Watoto wako. Mungu anawaona. Wokovu yako, huduma yako, maombi yako. Mungu akuone. Mungu akuone kwa jina la Yesu.
Ninapokea. Amen.
Aha.
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
Injapo mwanzo haya, kuna mtu amenyelewa. Injapo mwanzo yako ni kidogo, ulianza na gunia ya makaa. Ninakuambia hivi, ukikuwa msafi, amen, Ukifuate mashauri, ukifuate kufunzwa, ukiomba, ukiona unyenyekevu, injapo mwanzo wako ulikuwa kidogo, Mungu anaongeza.
Amen.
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 Nipe mee.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Kuna watu ambayo wana experience na ujuzi fulani, lakini connection ya kuwafikisha kwa viwango vyao haiko.
Amen.
Lakini katika maombi haya malango ya connection yanafunguliwa.
Amen.
Malango ya connection yanafunguliwa.
Amen.
Aha.
Lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Turudi tena. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni ndogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Amen.
Injapo tulianza Januari, umepoteza miezi 11, hauna chochote. Kwa mwezi mmoja unaobaki, Mungu wangu hakupatanishe na mambo makuu, hakupatanishe na mambo makuu, hakuunganishe na watu wako, hakupatanishe na watu wako, hakupatanishe na mambo makuu, hakuinue viwango, hakubariki viwango, akuongezee, akuinue, akuguse, akubariki, akubariki. Pokea, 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 pokea.
Ninapokea. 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 Ninapokea.
Holy Ghost.
Fire.
Unajua kile Mungu anatuomba tudumu, eh? Tukue na moyo safi, tukue uelekevu. Manake mtu mwenye moyo safi ni mtakatifu, si ndivyo? Tukue ni mwelekezwa, manake kuna mtu anaoniongoza. Siwezi kuchukua muamuzi injapo Roho Mtakatifu hajaniambia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kile unachotaka si kile ambacho utaishi. Kuna yule atasababisha uishi kile unachotaka.
Amen.
Wakati unapokuwa moyo safi.
Amen.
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 Mimi Pastor Dudu ninatabiria watoto wangu wa madhabahu haya.
Kwa jina la Yesu.
Mwisho wa mwaka huu Mungu anawabariki.
Yes. Amen.
Roho ya umaskini ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninakataa. Ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Ninakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Ninakuongelesha kitu ambacho Mungu kabisa. Hii haya maombi, usipokutana na kitu, shida moja, unaweza kuwa na kiburi. Shida moja, moyo wako una mambo. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kwao. Kwa sababu gani? Kiburi ya watu walimjua, imani ilishuka. Kwa hiyo Yesu anasema sina lazima, kwa hiyo mubaki tu. Lakini kule kwingine alikokuwa anaenda anafanya miujiza.
Amen.
Mimi Pastor Dudu ninaita damu ya Yesu.
Yes.
Isafishe mioyo yenu.
Yes.
Isafishe mioyo yenu.
Kwa jina la Yesu.
Isafishe mikono yenu.
Kwa jina la Yesu.
Isafishe mioyo yenu.
Kwa jina la Yesu.
Isafishe mikono yenu.
Kwa jina la Yesu.
Isafishe mioyo yenu.
Kwa jina la Yesu.
Isafishe mikono yenu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umemaliza? Nipe kitabu ya unabii. Nitabiri maisha ya watu. Nipe kitabu ya unabii. Biblia inasema wakaniambia, toa unabii juu ya lugha, juu ya mataifa, juu ya wafalme wengi. Biblia inasema wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, nimesimama kwa madhabahu haya ili kutoa unabii juu ya maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Mwezi huu, wiki hii, mwaka huu, Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akurejeshe, Mungu akupe ushindi, utawale, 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 utawale.
Amen. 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 Nimepokea. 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 Nimepokea.
Pokea, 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 pokea amani, pokea amani, pokea furaha, pokea ushindi, pokea connection, mafanikio, kuendelea, kuinuliwa, pokea kibali, pokea ushindi, pokea ushuhuda, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea. Nimepokea. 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 Ninapokea. Nimepokea. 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 Nimepokea.
Jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako.